Mwalimu Shemdoe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Mungu ni mwema.
Amina za uzima. Unajisikiaje kuwa Dodoma?
I feel good.
Really?
Yes.
Yes, watu wameshafika, wengine wako ndani, wengine wanajiongea jongea kufika kwenye viwanja hivi. Nini ambacho watu wa Dodoma watarajia, watu ambao wanatoka mikoa mingine mbalimbali wanakuja mahususi kwa ajili ya ibada hii, nini ambacho wanatakiwa watarajie kwenye ibada hii?
Cha kwanza wanatakiwa mtarajie Mungu. Yaani waje kusifu na kuabudu kwa imani, wamtarajie Mungu, kukutana na Mungu, kujibu maombi yao na Mungu kuendelea kuwawekea ulinzi juu ya maisha yao wanapoendelea kwenda across the year.
Yes, mwalimu alitupa siri mchana ya kwa nini ibada hii imefanyika ndani ya mwezi wa saba na mkoa huu wa Dodoma. Je, wakazi wa Dodoma watarajie tena ibada kama hizi kwa mwezi wa 12 na miaka ijayo, ina maana mwakani, au nini ambacho mnacho katika plani yenu na huduma nzima ya Mwalimu Shemdoe kwa mkoa wa Dodoma?
Cha kwanza, sisi huduma yetu licha ya kuwa ni huduma ya maombi, lakini pia ni huduma ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo event hizi zimekuwa zikifanyika kuanzia zikiwa ndogo kwa level ambayo tunaifanya, wanakuja watu 50 mpaka wanaongezeka 200 mpaka 500 mpaka 1000 mpaka tunakutana sasa kwa maelfu hapa Dodoma. Tunakuwa tunafanya kila mwezi wa saba kuna across the year, na kila mwezi wa 12 kuna ibada za kumshukuru Mungu ambayo inaitwa nimrudishie nini Bwana kwa wema alionitendea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu. Ni mwaka wa 3 sasa, na ninajua sasa tutaendelea kwenda na milele, tutawarithisha na watu wengine, watoto wetu na kadhalika.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina, asante. Tulikuwa na mama ambaye ni mama mchungaji, mke wa Mwalimu Shemdoe, na watu wameshafika kujiongea katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete Convention Center, na yeye anawakaribisha watu kwa ajili ya ibada hii. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali.